Ya kazi ambayo maofisa, na tumeongea ndani mle na maofisa tukawaambia moja ya kazi wanayotakiwa kuifanya ni kuhamasisha matumizi sahihi ya kisheria ya vituo vyetu hivi ili watu waweze kupita kuhamasika kutumia njia sahihi badala ya kupita njia za porini, sababu njia za porini zinakuwa zina madhara mengi. Madhara moja wapo ni kutuharibia takwimu za kiuchumi, kwa sababu hatutozipata hizo nini takwimu. Lakini madhara mengine ni kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango au kuzitoa nje bidhaa ambazo hazijafikia viwango. Kuziingiza bidhaa ambazo hazina viwango tutaumiza walaji wa ndani, lakini kupeleka bidhaa ambazo hazina viwango nje ya nchi kutaharibu mahusiano yetu ya kibiashara na nini na mataifa mengine watakapogundua kwamba tunapeleka bidhaa. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sisi tunaifanya. Nimetembelea kituo cha mpakani kati ya Tanzania na Uganda cha Mutukula ili kukagua kazi zinavyoendelea hapa mpakani na kuwasiliana na maofisa mbalimbali wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini na wa taasisi zingine za serikali ili kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha huduma zetu za hapa mpakani. Kama ambavyo tumepokea taarifa, mpaka huu umekuwa na ufanisi unaoongezeka mwaka hata mwaka. Kwa mwaka huu mwaka wa fedha uliopita, mpaka huu ulikuwa umepewa lengo la kukusanya bilioni 21, lakini umekusanya bilioni 24 ambayo ni ufanisi wa utendaji wa asilimia 114. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo mpaka huu ni wa kutegemewa na unafanya vizuri zaidi. Tutakapokuwa tumeongeza huduma au facilities zikaboreshwa kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi, tunashawishika kuamini kwamba potentials za mpaka huu zitaongezeka zaidi na tutaweza kuwahudumia wananchi wa nchi jirani na Watanzania pia. Tumeona pia takwimu zinaonyesha kuwa thamani ya bidhaa ambazo zinatoka Tanzania kwenda nchi za jirani zinaongezeka mwaka hata mwaka. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Watanzania tunazalisha zaidi na tunategemewa na mataifa ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo ni huduma ambazo tunahitaji tuziongezee ubora ili ziweze ku encourage, kuvutia watu zaidi kutumia mpaka wetu huu wa Mutukula na mipaka mingine ambayo iko mkoa wa Kagera na nchini kote. Pia tumekuja kuwatia moyo wafanyakazi ili waongeze uzalendo, waongeze ufanisi katika ufanyaji kazi. Tumeshauriana na kuambia umuhimu wa kufanya kazi kwa uadilifu, lakini pia na kwa weledi. Kile kitendo cha ongezeko la upelekaji wa bidhaa nje na uletaji wa bidhaa ndani kutoka mwaka mmoja kwenda mwingine, hilo kwa haraka tunaweza tukasema kwamba pamoja na COVID, lakini tumekuwa na mafanikio chanya ya shughuli za kiuchumi kati ya Uganda na Tanzania. Lakini vile vile ushahidi mwingine kwamba kumekuwa kuna ufanisi ni ongezeko la makusanyo ya mapato, kwa sababu 2019 2020 tulikuwa tuna malengo ya bilioni 18, lakini tukakusanya bilioni 20 na kitu. 20 na 21 tulikuwa na lengo la bilioni 21, tukakusanya bilioni 24. Kwa hiyo hatuwezi tukalalamikia mlipuko wa ugonjwa wa uviko au COVID-19 kwamba umeathiri shughuli za mpaka hapa, wakati ambapo kumekuwa kuna ongezeko kati ya mwaka na mwaka ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo bado hatuwezi kuisema uviko kwamba imesababisha hiyo. Kuhusu magari yana status tofauti. Yako magari ambayo wenyewe wameshindwa, hawajakamilisha mambo madogo madogo, kanuni nini, taratibu ndogo ndogo. Hao tunawaita waje wazikamilishe, walipe Kodi zao, wachukue magari yao waende. Hiyo ni nini ya kwanza. Lakini kuna wale ambao wamekuja na hayo magari wakayatelekeza, yani wakaya abandon. Sheria inatutaka tutangaze kwa muda fulani kwamba wenyewe wajitokeze kuja kukamilisha hatua za kiforodha, na baada ya siku kadhaa zikisha kuwa zimeshapita, sheria inatutaka kwamba tuyaingize katika mnada ambao mtu yeyote ambaye atakuwa na interest aje anunue ili tuweze kukomboa mapato ya serikali, kodi ya serikali kutoka kwenye magari hayo. Kwa hiyo yenye status hiyo tutayaingiza katika mnada. Na mnada wetu ni online, ni wa kimtandao, watu wote wanaweza kuona, sio tu wa mkoa wa Kagera, nchi nzima wanaweza wakaona na wakaja wakanunua, tukakomboa. Kwa hiyo kama kuna magari umeyaona, basi yatapitia utaratibu huo. Lakini pia kuna magari ambayo ya watu ni wakorofi kidogo au sana tuseme, wanachezea zile namba zake za chassis. Yale magari mara nyingi sheria inamruhusu kamishna kuya dispose, wanasema kwa namna anavyotaka. Basi sisi tunaweza tukaya dispose kwa kuyagawa kwenye taasisi zingine za serikali, lakini hiyo huwa hatufanyi sana. Tukiwa tumepata uwezo wa kupata chassis namba, basi tunaingiza tena kwenye mnada. Hicho ndicho kinachofanyika.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.